Soft-spoken, but very firm and a very good leader who always put his people first. So I would beg that we all cherish those memories of Mheshimiwa Were and ignore all the negativity and the other things that people out there may want to say. We know Mheshimiwa the way we knew him, and we want to live with that memory of him as we pray to the Almighty God to rest his soul in eternal peace and give comfort to his family. Thank you, and may God bless you. And it's now my honor to invite the Speaker of the Senate, Senator, Governor, the Right Honorable Kingi.
Familia ya mwenda zake, kanisa na waombolezaji wenzangu, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya bunge la Senate, kwa uchungu na huzuni kubwa, tungependa kupeana risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake. Kifo ni kifo, lakini hakuna kifo cha uchungu kushinda kifo cha ghafla. Hadithi tuliyoambiwa ni kwamba Mheshimiwa Were alitoka bunge akielekea nyumbani, na katika harakati ile akauawa kinyama. Ni kifo chenye uchungu mkubwa. Kwa wajane, letu ni kuombea Mwenyezi Mungu awafariji, afanye wingu hili la huzuni nyingi alifanye jepesi, angalau muweze kulimudu. Wahenga wanasema kwamba mti mkubwa ukianguka makinda ya ndege huyumba, na bila shaka Mheshimiwa Ong'ondo Were alikuwa shina kubwa kwa familia hii. Kuondoka kwake kutafanya familia hii itayumba kiasi. Kwa hivyo letu ni kuombea Mwenyezi Mungu na kuwapatia bega la kuegemea wakati huu mgumu, ili wingu hili la majonzi lipite kwa kasi. Kilichobaki ni kujua haki na ukweli. Ikiwa kweli tulimuenzi na kumpenda Mheshimiwa Were, ukweli lazima tuambiwe. Ni kitu gani, ni nani aliyefadhili mipango ile iliyomfanya Mheshimiwa Were apoteze maisha? Kwangu mimi hata siangalie wale vijana waliokuwa na hiyo bunduki. Kwangu mimi ni nani aliwatuma vijana hawa kuchukua maisha ya Mheshimiwa Were? Manake wazungu wanasema kwamba I felt pain not because of the arrow that hit me. I felt so much pain after knowing who actually released that arrow. Hatutaki kuambiwa hawa vijana wapelekwa kotini halafu kesi ishie pale. Lazima tujue hawa vijana walitumwa na nani. Manake yule ndiye gaidi mkubwa na ndiye adui mkubwa wa familia hii. Na ikiwa anaweza kutuma vijana kumuua Were, kesho atatuma vijana kuniua mimi na kukuua wewe. Kwa hivyo lazima yule mhalifu mkuu aliyetuma vijana awekwe mbaroni na haki itendeke. Sifa nyingi zimemiminwa hapa kwa Mheshimiwa Were, lakini ile sifa ambayo inamtofautisha Mheshimiwa Were na watu wengi hususan wafuasi wa chama cha ODM ni kwamba Mheshimiwa Were alikuwa na heshima na mtiifu mkubwa wa chama chake na hususan kiongozi wa chama. Ukiangalia misemo yake Mheshimiwa Were, hotuba zake zote, ni kwamba hakuna siku hata moja alikiuka wala kwenda kinyume na mwelekeo ambao baba alipeana. Hiyo ni sifa ambayo si wengi tuko nayo. Manake tumeona mara nyingi sana, hususan hivi majuzi, kwamba baba amepeana mwelekeo wa kwenda upande huu, lakini Lakini tunaona wanachama wa chama hicho hicho wanakiuka kauli ya mzee. Jifundisheni kutoka kwa Mheshimiwa Ong'ondo Were. Alikuwa na ile heshima ya askari. As a soldier, when your superior says yes, you salute and say yes. That is our brother who is today laying in the casket. Kwa hivyo changamoto ni kwenyu. Kiwiliwili chake kitatingisika sana katika kaburi iwapo mtasimama na kukiuka mwelekeo ambao kiongozi wenyu wa chama amepeana. Tumepoteza mbunge mkakamavu, tumepoteza mbunge alopendwa na watu wake. Kwa hivyo kwa wakazi wa Kasipul, wakazi wa Homa Bay, tunasema pole, tunasimama na ninyi wakati huu mgumu, na letu ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuhifadhi roho ya mwenda zake pahala pema peponi. Asanteni sana. Basi mtaniruhusu nimwite kakangu ambaye ni mbunge wa bunge la kitaifa, si mwingine ni Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Wetangula. Mlimuona kule baada ya Pope kutuacha, Papa wa Roma, nilifikiri pengine utatawazwa.
Asante sana ndugu yangu Kingi, padri wetu wa kanisa hili Father Deo, familia ya ndugu yetu Ong'ondo Were, Mama Maggie na Mama Ann na watoto wenu, viongozi wetu wote wa kisiasa mlioko hapa, spika mwenzangu, magavana, vinara wa bunge, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs na waheshimiwa wananchi. We've come here to pay respects to one of our great members of parliament, Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were. I have known Charles since 2013 when as CORD fraternity we were campaigning around the country, and he was our chief comforter and person who paid our bills whenever we went to campaign in Mount Kenya region, Hasa Meru. Every time we went to Meru, in CORD, in NASA, Charles was there to book hotels, pay for them, and look after our delegations. Charles has been a wonderful member of parliament. All members of parliament here present can attest